Ni kweli kila mtu anatamani kupata mtu ambaye atakuwa msaada kwake. Na nikisema wewe unatamani kupata mtu yoyote, bila shaka utakuwa mnafiki. Lazima ndani, hata ukinijibu kwamba mimi mtu yoyote katika maisha yangu ni sawa, ukijifunika blanketi unajua kabisa kwamba unachofikiria ni kupata mtu ambaye atakuwa ni msaada katika maisha yako wewe. Sasa nitaanza kwa kusema hivi ama nitaanza kwa kuzungumza hivi. Unajua chanzo cha wewe kupata watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako? Unaelewa ni nini ambacho kinasababisha? Kile ambacho unakipata kwenye maisha yako ni kile ambacho umekiandaa wewe mwenyewe. Kile ambacho kinakutokea katika maisha, katika ulimwengu ambao unaonekana, ni kile ulichokipanda katika ulimwengu wa roho. Unafikiri hao watu wanaokuja katika maisha yako wanakosea njia? Hapana. Watu wanaokuja katika maisha yako hawakosei njia. Vile ambavyo unajiona ndani yako ndivyo ambavyo unajidhihirisha nje, yani ndivyo ambavyo unajiumba nje, kwamba mimi level yangu ni hii, ama mimi nahitaji watu wa namna fulani. Kwa hiyo wale watu ambao na wao wanajiona kama wewe ulivyo, basi bila shaka watakufuata. Hebu fikiria hili. Unapo kwenda sehemu katika matembezi yoyote yale ama katika sehemu yoyote mpya, bila shaka ukifika huwa unapapasa macho, ni mtu gani ambaye nikienda kukaa naye nafikiri kama tutamechi? Ni kwa sababu kabisa unajua kwamba yule mtu kulingana na jinsi anavyoonekana kwa nje, basi kwa ndani kuna namna fulani tutakuwa tunafanana. Mara nyingi sana huwa inakuwa hivyo. Kama utafikiria kwamba mimi ni masikini, mimi sina uwezo, mimi siwezi kuja kupata hiki, mimi siwezi kupata kile, mimi siwezi kuvaa nguo hii, mimi siwezi kununua hiki, mimi siwezi kununua kile, basi utatengeneza ule ulimwengu wa roho ambao utakutengeneza wewe ni yupi. Baada ya kufanya kitu kama hicho, basi utajitengeneza wewe kutoka katika dunia yako, kuanzia mavazi, kuanzia tembea, kuanzia muonekano na kila kitu. Bila shaka utapata watu ambao mnaishi katika dunia moja, katika ulimwengu mmoja. Yaani nazungumzia ile dunia yako katika nafsi ndani yako, na mwingine atakutambua kupitia hiyo sign. Kwa hiyo utajikuta wewe automatic una connect na hao watu wa aina hiyo hiyo. Utahangaika sana, utakwenda huku, utachukua hiki, utaoga hiki, utafanya hiki, sijui nimepata ndele, sijui utafanya nini. Mwisho wa siku bado utavuta watu wale wale, kwa sababu wewe ndiye una mamlaka ya kuumba kitu chochote kile. Kitu chochote kile kinaanzia ndani yako, kinaanzia katika ulimwengu usioonekana. Fanya huu utafiti, utapata kukusaidia. Anza kufikiria sana kuhusiana na kitu chochote kile, kwa mfano gari fulani, kwa mfano labda kama ni mwanamke, anza kufikiria wanawake wajawazito huwa wanatembeaje, ama kwa mfano kama ni mkaka, anza kufikiria wanawake wenye matako makubwa, yani anza tu kufikiria kwamba jinsi ambavyo unawaona hivyo, anza kufikiria. Bila shaka ukiwa unatoka nje, watu ambao utakuwa unawaona ni hao hao. Kama wewe asili yako ni kukataa watu wafupi ama watu warefu, niamini mimi, kila utakapotoka utakuwa unaonana nao hao hao, kwa sababu ni kitu ambacho unakifikiria kila wakati, ni kitu ambacho kinakujia kila wakati katika akili yako. Ndio maana hata unapotembea lazima uonane na watu ambao unawafikiria, ama lazima uonane na vitu ambavyo unavifikiria. Hujawahi kosana na mtu na ulivyokosana naye ukasema kabisa kwamba huyu mtu sitaki kuonana naye kabisa katika maisha yangu. Hebu nipe jibu. Wakati unatembea huyo mtu haikukupa namna ya kuweza kumuona zaidi, ni kwa sababu ulikuwa unaumba jambo katika ulimwengu. Ulimwengu unakupa kile kitu ambacho unakikazia mkazo, kile ambacho unakitengeneza, basi kinakuja kukupa majibu hayo hayo. Kwa mfano, kama ukiwa unawaza kuhusiana na masuala ya wewe labda una nguvu, wewe una mamlaka, wewe ni tajiri, wewe una pesa, wewe una miradi, wewe una uwezo wa kuajiri, wewe na hivi, na ukaanza kutengeneza yale mazingira kuanzia mavazi, kuanzia sehemu unazoenda. Hamjawahi ona watu wa design hiyo? Na wanaishi hayo maisha na mpaka inakuwa kweli. Wanasema igiza mpaka, kwa sababu yule mtu anakuwa anaishi katika hayo mazingira, anakuwa anawaza hivyo vitu, na mwisho wa siku anavuta wale watu ambao wanaona kama ni mtu sahihi, kwa sababu ndani yake anaumba hicho kitu cha ushindi, na yeye anajitengeneza nje kuwa mshindi. Kwa hiyo anakutana na watu ambao pia connection zao, hata kama sio kuwapa hela, ila connection zao zinakuwa ni connection za ushindi, kama jinsi ambavyo anafikiria ndani. Kwa hiyo inatakiwa ujifunze kutengeneza dunia yako ya ndani vizuri. Dunia ni moja ambayo tunaishi, lakini ninakupa siri kwamba kila mmoja ana dunia yake. Yaani wewe una dunia yako, mimi nina dunia yangu, yule ana dunia.
Ni vile ambavyo unafikiria ndani yako na ni vile ambavyo unaishi ndivyo ambavyo utaiona dunia yako. Lakini dunia ni moja tu ambayo ina milima, ina ardhi, ina maji, ina mabonde, hivyo ina watu, ina wanyama. Ndo hiyo dunia ambayo mimi naijua ni dunia moja tu, lakini kuna wakati kila mtu anajitengenezea dunia yake. Ndio maana mtu utamsikia mwingine anakuambia hii dunia ni mbaya, mwingine atakwambia hii dunia ni nzuri. Sio hii dunia ambayo ni ile ulionayo katika nafsi yako, hiyo ndio dunia yako wewe. Kwa hiyo jifunze kutengeneza dunia yako kwanza ndani yako, ili uweze kuvuta vile vitu ambavyo unavitaka kwa uharaka zaidi. Sasa leo nimewaletea, mimi huwa napenda kwanza tuzungumze, tupeane ushauri, alafu mbele niwape sasa kitu, ili hata unapofanya kuna baadhi ya taa fulani zinakuwa zimewaka ndani yako, sio unafanya alafu bado unakosea yale yale makosa ambayo uliyakosea mwanzo. Kwa wewe ambaye unanitembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share kwa wenzako ambao unatamani waweze kujifunza vipindi vyangu ama madarasa yangu. Hapa nitakuwa na vitu vichache ambavyo tutaanza navyo. Kwanza tutakuwa na asali. Jitahidi kutafuta asali ambayo itakuwa ni asali nzuri, ama niseme ni asali ambayo ni asili kabisa, ambayo haijachakachuliwa. Siku hizi asali za siku hizi wengine wanaweka, sijui wanatengeneza magugu sijui, lakini utaona wanakuambia ni asali, na ukilamba unaijua asali utaona tofauti. Jitahidi kupata mdarasini wa India. Ardhi ya India ni nzuri sana. Jitahidi kupata mdarasini wa India, unakuwaga na rangi ya utamtamu. Kwa watu ambao hamjui vizuri, tafuteni cinnamon powder. Hapo tutaelewana. Lakini kuwa na bakuli. Okay, kuwa na bakuli dogo kama hili. Na nimeanza kuwafundisha baada ya kitu changu hapa, nilikuwa natengeneza hichi kitu hapa. Kwa hiyo nikakumbuka nikasema why mimi nimeshamaliza kufanya shughuli yangu, kwa nini nisiwaelekeze hawa jamani vitu vyangu na wao wakapate kubadilisha walau. Haka unakokaona haka tu kadogo tu, haka unakokaona, tengeneza tu mchanganyiko kidogo wa asali na huo mdarasini, upate kitu kidogo tu kama hiki, unakiona kama hiki. Kisha utachota na kidole, yani kwa kutumia tu kidole chako cha katikati utachota kiasi kidogo tu hiki kidole cha katikati, utadumbukiza katika mafuta yako ambayo unapaka, unakoroga, huku unanuia wewe vile ambavyo unataka. Yaani unataka watu wa aina gani katika maisha yako? Unataka wanaume na wanawake wa aina gani katika maisha yako? Kwa hiyo utaendelea kukoroga kwenye mafuta yako huku unanuia vile ambavyo wewe unataka. Ukishamaliza utapaki hayo mafuta yako, lakini ni vyema ukafanya mida ya asubuhi sana, yani pale mida ya saa 12 mpaka saa 1 unaweza ukafanya hili zoezi ambalo nalifundisha hapa sasa hivi. Okay, lakini kuna ushauri mwingine ambao sasa nataka niutoe. Lazima tutaanza na ushauri, tutafunga na ushauri. Haya, umetengeneza zako hivi, umemaliza mwenyewe. Haya, ndo umeshajifungia ndani. Umejifungia ndani, unasubiria kama siku 7 unakuja kucomment. Oh, mimi sijapata mtu, mbona nilifanya ile? Sasa watakuja washushwe mawinguni waingizwe sehemu uliopo? Hapana. Oh, mimi sipati watu wa maana ambao labda ni wafanyabiashara wakubwa. Sehemu unayoishi ama unakaa ni sehemu ya wafanyabiashara wakubwa. Huyajui maeneo ambayo wafanyabiashara wakubwa wanakuwepo, nenda katembelee. Oh, mimi nilitaka kufanya hivyo lakini nipate watu ambao labda wanahusika na masuala ya afya, labda wanahusika na masuala ya ualimu, sijui nini. Hujui migahawa ambayo wanaenda kukaa walimu au hao watu ambao wako katika sekta mbalimbali tofauti, hujui migahawa yao, hujui mida yao ambayo wanaenda kazini ni asubuhi, mida ya kurudi jioni hujui, ni mida ya saa 9 saa 10. Nenda katembelee, paka, oga vizuri, vaa zako, jistili vizuri, usivae sasa. Unajua wakati mwingine mnakosaga hata bahati kulingana hata na mavazi ambayo mnavaa. Vaa mavazi mazuri ambayo mtu hata kutilia mashaka. Kichwani kwako tengeneza vizuri kiasi kwamba hata mtu akiona hawezi kukutilia mashaka. Muonekano wako pia unaweza ukakutambulisha wewe ni nani. Kwa sio kwa sababu umesema eti hivi basi ndo uvae shagala bagala. Ukutane na mtu basi hapo akusalimie dada habari ama kaka vipi hivi na hivi ndo mjibu, ujifanye uko busy eti atanifuata tu mwenye. Hivi vitu vinatoka kwenye ulimwengu, utavuna kile ambacho umekipanda. Kwa hiyo ulimwengu utakupa kulingana na wewe ambavyo unataka iwe. Kwa hiyo jitahidi kuvaa vizuri kulingana na sehemu ambayo unakwenda. Unataka kwa wafanyabiashara, katembelee hivyo. Oh, mimi nataka watu Nje, katembelee sehemu za utalii, hawako humo ndani kwenu. Oh, mimi sijui nataka sijui mwalimu. Wewe nenda sehemu za migahawa wanazokula walimu, tembelea shule, ziko nyingi sehemu moja, sio kila siku unaenda sehemu ile ile. Leo nenda kutembelea shule fulani, kesho hivi na nitarudia tena ile ile shule wakati mwingine. Huwezi ukafanya siku karibia 30 usipate, hata kama sio mfululizo, lakini tu ile kutembea. Huwezi ukamwambia, mimi napenda watu wanaojishughulisha wanafanya kazi. Haya, unalala mpaka saa 5 ndo unatoka nje. Utakutana na watu gani ambao wanafanya kazi wanajishughulisha? Kwa sababu asilimia kubwa watu ambao wanajishughulisha wenye shughuli zao, amka yao saa 12, saa 1 utaona wanatembea wanakwenda kwenye shughuli zao. Haya, itafika hiyo mida ya jioni jioni ndo utaona wanarudi. Haya, mwenzangu umeamka saa 5 unaenda kutembea, imefika saa 7 unarudi nyumbani. Oh, mimi sipati, napata tu wale. Hiyo mida unayofanya kuwa na target. Hivi vitu uvifanye uwe na target kwamba mimi nataka nini, yaani ueleweke kwamba mimi nataka nini. Nitasema nawafokea, lakini ndio kitu ambacho naongea. Kama mtu anakuambia kafanya tu hivi, watakuwa wapi? Wewe unataka mfanye biashara, mtaa wako unaokaa hakuna hata wafanya biashara. Mimi nataka sijui madogo, sehemu unayokaa hakuna hata hospitali, hakuna hata chuo, basi hata cha kusema kwamba kuna sehemu wanasoma sijui madogo hakuna, watoke wapi? Sawa, wanaweza wakatokea, lakini kwa kutumia muda mrefu sana. Nataka wasafiri, pendelea kusafiri. Ukipendelea kusafiri utakutana tu na wasafiri. Yaani unapenda tu kusafiri utakutana na wasafiri. Napenda wasafiri wanaopandaga ndege, anza kujikusanya hela, kata tiketi. Jitahidi wewe unapanda ndege, utakutana tu na watu wanaopenda kupanda ndege. Ukweli ndio uko hivyo, lakini hakuna mtu ambaye anavuta. Yaani unaomba, unafanya manuizi, lakini unatendea na matendo. Hata kama unakwenda kwenye nyumba zote za ibada, uweze kukesha unalia, sijui unafanya nini, oh mimi nishushie hiki, nataka hivi. Haufanyi vitendo. Maombezi yanatakiwa yaendane na matendo yako. Jitahidi ufanye hivyo, utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hiki ukikifanya hivi, ukaweka katika mafuta yako, ukanuia unavyotaka. Sema kabisa nataka nipendwe kama vitu vitamu ambavyo napendwa. Nataka nivute watu wenye mali na utajiri kama ambavyo mdalasini unafanya kazi hiyo. Nataka mtu akija kwangu anikumbuke na kunirudia kama ambavyo vitu vitamu vinavyokumbukwa na kurudia. Nilisema hivi, hii kitu ina nguvu kubwa sana. Yaani hii kitu ukijiunganisha nayo ina maajabu, ina nguvu kubwa sana, ina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mjitahidi kufanya jinsi ambavyo nimesema. Haina haja sijui uende wapi wapi, sijui ukafanywe fanywe nini. Fanya tu kupitia vitu vyako vya nyumbani uweze kubadilisha mambo yako. Kwa wewe ambaye unatamani kupata ushauri, labda unahitaji kusoma private, una mambo yako private, angalia tu pale juu, bonyeza pale kwenye page yangu, kuna description pale, soma vizuri, nimeeleza vizuri, chini nimeweka namba ya simu, basi utaweza kunitafuta. Juu kabisa pale kwenye bio, ukibonyeza tu chini utaona kuna maandishi, utafungua utapata namba. Ama unaweza omba tu namba hapo kwenye comment, nikakujibu, nikakuandikia namba. Kwa hiyo kwa leo mimi naishia hapa na tuonane wakati mwingine, na imani kubwa mtakuwa mmenielewa. Na kama utakuwa umependezwa, basi unaweza ukanipa zawadi ya like, kwa sababu ni kitu ambacho mnakipenda na kila mtu anajua kwamba napenda sana like.